Ajili ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mungu akubariki, na vyombo vyote vya usalama na viongozi wa dini wengine, Mungu awabariki sana. Pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya waandishi wa habari. Nitaongea machache kwa ajili ya jambo hili la baraka. Nilipopewa taarifa ya kualikwa siku sita, kwa sababu sikuliangalia kwa udogo, tumeliangalia kwa upana sana, kwa sababu mambo yote mazuri duniani huwa yanaanzishwa na mtu mmoja au wachache, na yanafika mbali na yanabadilisha jamii. Na mambo yote mabaya pia duniani huwa yanaanzishwa na mtu mmoja au wachache na yanaleta uharibifu mkubwa. Jambo hili la uzalendo katika taifa letu, mimi nashukuru sana kwa ajili ya maono ya taasisi hii, kwa ajili ya dokta na wote walio pamoja naye, na Mungu atawafikisha mbali. Taifa linahitaji watu ambao wanaibua vitu vya namna hii. Taifa likikosa watu wa namna hii, watapatikana wanaoibua mambo mabaya. Yote huwa yanaibuliwa na watu. Na mimi kwa sababu ni kiongozi wa dini, nitajikita kwenye maandiko kidogo tu. Uzalendo wa kwanza ulianzishwa na Mungu mwenyewe. Mungu ndio aliyeleta uzalendo au kuanzisha uzalendo wa kwanza duniani. Alipotengeneza bustani ya Eden, akamweka Adam na Eva wakae ndani. Akawaambia, ili muishi vizuri lazima muitunze, mtakula, lakini hiki msile, kwa sababu siku mkila tu mtakufa. Biblia inasema akatokea nyoka. Sasa kila taifa nyoka wapo, waharibifu wanakuwepo, lakini lazima tujue chombo kama hiki kinaleta ujumbe ambao unafanya nyoka asiwe na nguvu katika taifa na mambo mema yawe na nguvu, na hivyo kufanya taifa na kiongozi wa nchi likaenda vizuri na kiongozi akaongoza nchi kwa amani. Biblia inasema Eva alikutana na nyoka mtoa habari, na hili linakuja kwenu waandishi wa habari. Ni watu wazuri sana, lakini watu hatari sana. Na katika taasisi hii naomba katika mipango yenu hili liwe ni nguzo kubwa sana la kuwasaidia na kuongea na waandishi wa habari. Hawa watu ni muhimu sana, lakini hawa watu ni hatari sana. Na katika bustani ya Edeni, Shetani alikuwa mwandishi wa habari, lakini mbaya. Nyinyi ni waandishi wa habari wazuri. Nataka tu niwasaidie, chochote unachoona kimeharibika, unapoona jambo linawafikia watu kwa nguvu, linaathiri au linafanikisha, waandishi wa habari wako mbele. Na ukiona anguko la dunia nzima mpaka wote tukaangukia dhambini, cha kwanza ni shetani. Akaja na habari akasema eti Mungu aliwaambia msile. Ameshachunguza habari zote, ameshajua na anajua kabisa, anaambia wasile. Akasema eti Mungu amesema msile matunda ya miti yote hii, na anawaona wanakula. Lakini sasa eti amesema msile. Eva akatoa siri ambayo amepewa na Mungu. Mzalendo hatoi siri ya nchi yake. Kwa hiyo anguko la kwanza duniani ni mtu aliyetoka ndani ya familia akatoa habari za familia nje. Kwa sababu kila siku Mungu alikutana nao saa 9 jioni, Adam na Eva, na walikuwa na kikao na walikuwa na ushirika na walikuwa na fellowship nzuri sana. Lakini akasema siku mtakapokula mtakufa. Na nyoka anakuja na habari hiyo hiyo kwamba amesema msile, hawaambii madhara. Na mara nyingi hata mharibifu kwenye nchi huwa haongei na watu kuwaonyesha madhara, anawaonyesha faida ya jambo baya wanaolifanya, na mwisho taifa linaharibika. Biblia inasema Eva akashawishika Akala, na akaenda kupeleka habari kwa Adamu, naye akala. Saa hiyo hiyo walipokula, maana aliwaambia mkila mtafanana na Mungu, wakajikuta wako uchi. Hawakufanana na Mungu tena. Kwa wakati mwingine uharibifu unatokea kwenye nchi kwa sababu vijana au watu wengi au waandishi wa habari wanafikiri wanapotoa habari mbaya au wanapokwenda kinyume na misingi basi watapata faida, lakini mwisho wake ni hasara. Taifa letu linahitaji chombo kama hiki kitakachofikisha ujumbe kwa kila watu, lakini waandishi wa habari tunawahitaji mkapeleke ujumbe kila mahali. Na haya ninayoyaongea msikate hayo mengine niliyoyasema, maana huwa yanaondolewa. Mungu awabariki kwa kazi yenu nzuri sana. Bwana asifiwe sana. Pia niseme taifa letu hili, nimeshukuru dokta amesema kukumbusha watu uzalendo. Sio kwamba hawana. Huko nyuma uzalendo ulikuwa mkubwa sana katika taifa. Na hata wazazi wetu wa vijijini ukisikia wanakuambia mwiko usifanye hiki, mwiko usifanye hiki, ni uzalendo. Kwamba usipokaribisha mgeni utapata laana hii, ukikaribisha mgeni utapata baraka hii, ukifanya hivi kwa taifa utapata baraka hii. Uzalendo umebeba dhana ya baraka kwa watoto wetu, kwa vizazi vyetu, na baraka ndiyo nguvu ya taifa. Kibibilia kuna mambo mawili, kuna laana na kuna baraka. Sasa watu wengi tunaangalia tu faida za hapa duniani za haraka, lakini kilichofanyika kwa Adam na Eva walipokosa uzalendo, laana ikaingia. Na baraka ndio inalipa amani taifa, baraka ndio inawafikisha mbali wa Tanzania, baraka ndio itatupatia watu sahihi katika taifa watakaolifikisha taifa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niseme kwa ufupi, taifa letu linahitaji kukumbushwa uzalendo, na chombo hiki kimepatikana, basi kitumike. Sisi kama viongozi wa dini tuko tayari kufungua milango hata chombo hiki kisaidie watu kuwaelimisha, sababu ni jambo la baraka. Ukikosa uzalendo, pamoja na kwamba utachukua rushwa au utafanya nini, haishii hapo. Watu wengi wanafikiri mambo yanaishia hapo. Ukifanya uharibifu kwenye ofisi ya serikali, ukifanya uharibifu kwenye biashara yako, ukifanya uharibifu kwenye familia, hayo mambo hayaishii hapo, yanaendelea kutembea na vizazi. Kwa hii taasisi itatusaidia kuwafanya watu wasitembee na laana, watembee na baraka. Na ndugu zangu, baraka ni zaidi ya pesa na laana ni zaidi ya umaskini. Ukiwa na baraka utafika kokote, na hata ukiondoka uzao wako utakuwa salama. Kwa tumuombe Mungu aisaidie hii taasisi, tutaiombea, lakini tutafungua milango kwenye vyombo vya habari vyetu, tutafungua milango kwenye kila eneo. Lakini niwasisitize waandishi wa habari, msiwe waandishi wa habari wa bustani ya Eden, muwe waandishi wa habari waliobarikiwa, sio wale wa ambao wako upande wa shetani. Muwe watu wa baraka, kupeleka habari njema. Habari yoyote inawafikia watu inawaua au inawasaidia. Sasa muwe wabeba habari itakayowasaidia watu, itakayolisaidia taifa, na kila habari mnayoitoa mjue kabisa hii inajenga au inabomoa watu. Mtakuwa baraka na kazi yenu itakuwa ya baraka. Mungu awape baraka waandishi wa habari, Mungu awape baraka taasisi hii ya uzalendo. Mungu awabariki sana.
Makofi mengi sana.